Ni TJ TV Online. Leo tuko Mbezi Beach Makonde kwa ndugu zetu wasafirishaji. Tunataka tujadili game ya Jumapili kuhusu Simba kucheza bila mashabiki. Sijui wao wanaonaje. Hem, tuwasikilize ndugu zetu pamoja. Habari ndugu.
Safi, kwema.
Kwema, unajulikana kwa jina nani?
Na jina naitwa Ali Said.
Ndio. Unaionaje game ya Jumapili kuhusu Simba kucheza pasipo na mashabiki uwanjani?
Nimefurahi sana. Walizingua. Nchi yetu inatengeneza viti, wenyewe wanazingua na nani? Wanang'oa viti. Kwa hiyo hiyo ni safi sana. CAF wamefanya vizuri.
Lakini wanadai kwamba viti hawajang'oa Simba, wameng'oa wao.
Walionekana kabisa mashabiki wa Simba na hata ushahidi upo. Sasa unakataa nini?
Inasemekana kwamba watu wa Yanga walivaa jezi na kuja kung'oa viti uwanjani. Kwa hiyo Simba wanasema kama wameonewa.
Hapana. Hapana, sisi watu wa Yanga ni wastaarabu sana. Tena Jumamosi tunataka tujae kwa wingi sana ili muone mfano wa kuigwa.
Sawa sawa, ndugu, nasikia maoni ya ndugu zetu, lakini tuna ndugu mwingine hapa naye ana chochote cha kuzungumza. Hem, tumsikilize kidogo ndani ya TJ.
Haya bwana, kwa jina naitwa Rashidi Hatibu, ni mshabiki kindakindaki wa Simba Sports Club. Kiukweli naweza nikawaambia kwenye upande wa kuzuia mashabiki kwenye mechi nzuri sana ambayo ya mwisho ya kusherehekea wana Simba Sports Club. Kwa sisi mashabiki imetuuma na lawama zote tunaweza tukawatumia TFF. TFF wasingeanza kutuadhibu au kututolea taarifa, nadhani CAF isingefikisha habari za kutupiga rungu la kutupa adhabu kali kama hiyo. Kwa hiyo TFF imeanzisha chokochoko mpaka CAF akajua jinsi ya kutuadhibu, lakini issue ilikuwa imeshaisha. Habari ya kutupiana viti, ukiangalia pale uwanjani, asilimia kubwa Simba hawajafanya vurugu kubwa.
Lakini wanadai kwamba washabiki wa Simba ndio waliongoza kwa kuvunja viti na ndio walifanya fujo uwanjani. Hilo unalizungumziaje?
Kama wameona wao ndio hivyo, sisi hatuna shida. Kikubwa sisi tumeshafuzu. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunakwenda kwa ajili ya kusherehekea. Wametuzuia kwenda kusherehekea uwanjani, lakini sisi ilikuwa kilichofuata ni sherehe tu.
Asante. Kuna ndugu mwingine hapa, ngoja tumsikilize naye ana lipi la kuzungumza baina ya mechi.
Ya.
Habari, jina unajulikana kwa majina anaitwa nani?
Kwa majina naitwa Ayub Mohamed Saidi. Ni shabiki na mkereketwa wa Young Africans, mwananchi kama kawaida. Yeah.
Unazungumziaje hii game ya Jumapili ya Simba kucheza bila mashabiki uwanjani?
Kwa sababu naona ni washabiki wenye akili mbovu wamezuia kukosekana kwa timu imekosa kuingiza pesa kwa sababu ni mashabiki wenye akili mbovu wameikosa timu. Kwa sababu hebu imagine kama ingekuwa ndio mechi ya mwisho kama ya kwetu sisi Jumamosi, Simba wangecheza bila mashabiki pale. Je, ingekuwaje? Kwa sababu wanacheza bila mashabiki na mashabiki ni nguvu, mashabiki ni shabiki anasaidia kushambikia. Sasa wachache wavuta bangi wachache, mashabiki wachache wasiojielewa wameamua kufanya mambo ya ajabu, wamekosa timu mashabiki na hela.
Lakini inasemekana ni mamluki, walikuja watu wa Yanga ndio wakavunja viti. Wana Simba wanalalamika, wanasema sherehe haiwezi kuwa yetu tukafanya fujo. Hao watakuwa ni mamluki wa Yanga. Wewe unalionaje?
Na kingine mimi nadhani CAF angeangalia vizuri kwa sababu hii sio rekodi ya kwanza. Wangeanza kupigiwa hesabu ya kulipa ile mechi ya Yanga na Simba ile iliyotoka waliovunja vile viti. Kwa hiyo wangeanza kupigiwa hesabu ya kulipa hela ile waliovunja kipindi kile, wakalipa na kipindi hiki kwa sababu wao wamezoea.
Kwa maoni yako hii game unaonaje bila kucheza mashabiki? Itakuwa inawasili Simba au haiwasili chochote?
Kwa sababu Simba tayari wamesha na robo finali. Kwa hiyo haina shida, hii haitawasili, wameshaenda robo finali.
Asante sana, asante sana.
Bado ya Yanga sasa. Bado ya mwisho.
Una lolote la kuzungumzia kuhusu Yanga? Sawa, zungumza.
Sisi hapa kama wananchi Jumamosi sisi yani ni nani, yani ni kwamba tunaenda kumalizia kwamba Jumamosi tuna mechi, ni mechi ngumu. Wale Algeria wanahitaji MS, wanahitaji Esmalja. Esmalja wao wanahitaji sare wapite. Yanga tuna pointi ngapi? Tuna pointi 7. Kwa hiyo ni mechi ngumu, lakini tuko nyumbani. Tuko nyumbani kwa Mkapa hapa. Wanakufa tatu wale.
Lakini MC Alger hana cha kupoteza, maana anahitaji pointi moja tu aweze kupita. Sasa wewe ukiangalia unataka pointi tatu na anakuja nyumbani na unajua gazabu yake, je, unaweza ukawa umejipanga kiasi gani kwa kumudu na una uhakika gani kama unaweza ukashinda pale?
Yanga imeshafanya mambo kama hayo mengi tu. Msimu ulioisha walikuja Belouizdad hapa, wakala ngapi? Belouizdad walikuja wakala 3 hapa, walikula 4. Kwa hiyo hawa nao Esmalja ni wale wale Waarabu wengine tu hapa. Kwa hiyo sisi kama wananchi cha msingi tu ni kuenda Jumamosi kujaza full house yani pale. Tena kuwamaliza, tena kuwachinja Waarabu.
Asante, asante sana ndugu mtazamaji, hii ni TJTV. Leo tuko pande za Makonde, tumewatembelea ndugu zetu wasafirishaji kutaka kujua maoni mbalimbali kuhusiana na game ya Jumapili, Simba kucheza pasipo mashabiki uwanjani. Kidogo pembeni namuona ndugu yangu Pacome wa Mchongo. Habari ndugu yangu Pacome wa Mchongo.
Bada shwari kabisa. Leo naona umetembelea katika kijiwe chetu hapa cha bodaboda. Hapa kuna Umapima, kuna Bapi, hapa ni Makonde.
Unaionaje game ya Simba kucheza bila mashabiki uwanjani? Kwako unaipokeaje na unaizungumziaje?
Kwanza lile tukio lililotokea sio tukio la kizalendo, kwa sababu mzalendo yote anatakiwa awe mvumilivu na kutunza mali ambayo imetengenezwa na serikali yake. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile Simba hata kama ilivunja kiti kimoja basi ilifanya makosa, lakini makosa ya mashabiki ambao sio wavumilivu, watu wasiojua michezo. Michezo ni furaha. Sisi tunaenda viwanjani mara nyingi tunataka tupate furaha, tupate ile hamasa ya kimichezo, lakini tuichangie uchumi nchi yetu. Tunapokutana na watu wakorofi, watu wajeuri ambao wanaharibu mali, wanapiga wenzao, wanaumiza watu, wanatukana watu, kwa kweli muda mwingine tunashangaa, kwa sababu haikuwa dhamira ya Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuruhusu michezo au kuchagiza yale goli la mama au vitu kama hivyo, ili kuleta fujo na kuleta hali ya kutokuwa na uaminifu na amani katika nchi yetu. Kwa hiyo mashabiki wa Simba waichukue hii kama funzo, na mashabiki wa Yanga na mashabiki wote wa michezo yote ikiwemo wa mchezo wa mpira wa miguu, kwamba tunapokwenda uwanjani twende tukiwa tunatafuta amani, tunatafuta furaha, tunaenda kuangalia ile sanaa ya uchezaji wa mpira, tusiende kuleteana fujo. Hata swala la ushabiki wa Yanga na Simba ni utani wa jadi, ni urafiki, ni mambo ya kutaniana, kuifanya siku iende vizuri, sio utani wa jadi tena mtu anamchoma mwenzake kisu. Kwa hiyo tunachukua hili kama funzo na isijitokee tena. Sasa hivi tukamate mshabiki mmoja mmoja ambaye amevunja kiti, tushughulike nayo. Klabu zetu zisiingie kwenye madeni ya hao watu wajinga wachache ambao wanaharibu mali za umma.
Lakini kuna hii fununu imekuja kwamba mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba wanalalamika kwamba TFF waliwapiga lungu kule la faini, inakuwaje tena CAF anaipiga faini? Hilo unaliona limekaje?
TFF ni chombo kingine, lakini CAF pia ni chombo kingine. Kunakuwa kuna operation zake. Kuna sheria 17 za mpira wa miguu, ukizivunja lazima ukutane na umeme. Lakini kuna sheria za uendeshaji wa hivi vyombo ambavyo vimeundwa kisheria, ambavyo navyo ukihakikisha kwamba ukivunja hizo sheria bado unakula umeme. Kwa hiyo hakuna namna mjinga atatetewa. Tunachoweza kukisema kwamba waliofanya ujinga sasa hivi twende tukawadina wale washabiki, kwa sababu kamera zipo. Sasa hivi tusiende kukibebesha klabu mzigo, kwa sababu tunaona kama hapa timu yetu ya Simba imepata adhabu ya kupata faini ya dola 40,000 ambayo ni sawasawa na karibia milioni 98. Kwa hiyo ni hela nyingi hii. Sasa hii hela sasa hivi twende tukawapige picha wale washabiki wenzetu wanaovunja viti, mmoja mmoja alipe kiti.
Najua wewe ni Pacome mzee wa gusa achia twende kwao. Vipi kuhusu game yako ya Jumamosi unaizungumziaje? Utatoboa?
Ili touch, release and attack. Gusa, achia na twende kwao. Haina mashaka hiyo haiwezi kumwacha mtu yote salama. Tunahakikisha kwamba game ya kesho, game ya Jumamosi tunafuzu kwenda katika hatua za robo finali, kwa sababu tumeshaonyesha nia na wachezaji wetu wamesharudi katika viwango, na sisi tunaenda kumheshimisha Daktari Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba timu zetu zote mbili zinaifuzu katika hatua za robo finali upande wa shirikisho na upande wa mabingwa klabu bingwa.
Lakini Msiaja naye anataka kufuzu na anataka pointi moja tu. Sasa je, unatumia mbinu gani ya kuweza kumpunch na kumtoa katika nafasi hiyo?
Yes, tushasema kwamba pale kwa Mkapa anatakiwa asitoke mtu, na wao wanakuja pale pale kwa Mkapa. Kwa Mkapa ndio itakuwa machinjio kwa timu yoyote ambayo itatoka nje itakayokuja kwa Mkapa pale, imekuja kwenye machinjio makuu ya Watanzania. Kwa hiyo tunachokiona ni kwamba sisi gusa achia twende kwao, tunahakikisha kwamba tutasonga nayo.
Hapa namuona ndugu yangu mwingine, sijui kwa jina nani, atajitambulisha, tutamsikia anaitwa nani. Ndugu yangu habari?
Salama, kwa majina naitwa Baraka Ernest Senyagwa, dereva bodaboda kutoka Mbezi Beach Makonde.
Vipi kuhusu game ya Simba kucheza bila mashabiki, wewe unaipokeaje kama mshabiki? Na wewe nataka nijue wewe ni mnyama au ni gusa achia twende kwao?
Mimi ubaya ubwela.
Ubaya ubwela unaendelea. Vipi kuhusu mechi yenu ya Jumapili? Mtacheza pasipokuwa na mashabiki. Je, unaona itawasili vipi? Itawasili chochote au ndo?
Kwa mashabiki sisi tunaumia, tumepita lakini tunaumia na tunajifunza kwa makosa tuliyofanya, tuwezi kuja kurudia tena. Na hicho kitu kila mtu atakuwa ni mlinzi wa mwenzake, sio askari tu.
Kwamba unapokuwepo uwanjani ukimwona mwenzako akifanya makosa unamwadhibu. Kwa hiyo ndio hilo jambo.
Asante sana ndugu yangu. Kuhusu mechi ya Jumapili Simba kucheza pasipo na mashabiki, tumalizie kwa huyu.
Ya, inaathiri sana. Maanake ukiangalia hata mechi iliyopita pale Taifa, Simba alicheza. Ukiangalia mpaka dakika za 80 hivi, dakika 90 hivi zinaelekea, ilikuwa 1-1. Unaangalia mchezaji wa Simba akipiga back pass nyuma, mashabiki wanapiga kelele. Piga mbele, piga mbele. Ile pale mchezaji anajua kwamba hao hapa kuna jambo nalitafuta. Kwa hiyo mipira ikawa inapigwa kwenda mbele. Kwa hiyo inapigwa mpira inaenda mbele, ndio maana ile goli lilipatikanika, ndio maana Kagoma alipiga pasi moja na mkuta Kibu Denis anaweka kamba. Kwa hiyo wanacheza bila mashabiki. Hiyo Jumapili itakuwa yani wachezaji wanacheza kwa kurelax sana, watapiga pasi back pass nyingi nyuma, hatuendi mbele.
Lakini baadhi ya mashabiki wa Simba wanadai kwamba kwao haiwaasili kwa sababu tayari wameshafuzu. Je, wewe hiyo unaiona ni sawa?
Ni sawa kusema wameshafuzu, ni wana uhakika wameshafuzu. Je, hatua ya robo finali unaenda kukutana na nani? Kuna Berkane pale, kuna Zamalek, kuna Usma, US Alger ambayo alicheza na Yanga finali yule. Wale pale ndo watakuwa wapinzani wao. Kwa hiyo ukishika nafasi ya kwanza unaangalia unakuja na kucheza na Mimosa level zake hao. Kwa kufuzu hatua nusu finali na inakuwa ina favorite. Naomba nichangie jambo Yanga. Tunacheza Jumamosi, tuungane, tushikamane. Yanga haijafuzu, Simba kashafuzu. Tukipeleka Yanga kifuzu hatua ya robo finali, saizi kwenye rengi za CAF Yanga na pointi 24. Akishinda mechi hiyo akifuzu hatua ya robo finali, anaongeza pointi 15, atakuwa na 30 ngapi? 38. Atakuwa anamkuta nani? Wydad. Kwenye pointi za CAF Simba na 38, Simba na 38, Yanga atakuwa na 39 ukiongeza 15, ukiongeza 24 ambazo anazo mpaka sasa. Ataenda kucheza robo finali akiwa na pointi 39. Anakuwa yupo sawa na Wydad. Simba akicheza hatua ya robo finali, akiishia pale pale hatua ya robo finali, na sisi tukishia hatua ya robo finali kwenye zile poti za kuja kupanga kwenye makundi, Yanga atakuwa poti la juu.
Kwa maoni yako unasema uzalendo kwanza.
Mimi naitwa Jonas Ernest. Yani cha msingi wana Simba kama wana Simba, twende tukaiwakilishe taifa. Wachezaji wenyewe huko walipokuwepo, wakina Shabalala, kina Chemaloni, kina nani, japokuwa mechi ya mwisho iliyopita namsema sana Chemaloni, lakini katoa kwa mechi nyingi sana. Mimi siwezi kumhukumu kwa mabaya, lakini uhakika wa kushinda ni upo.
Na unaona nani anaweza akaingia nyavuni siku hiyo?
Mimi bwana, mimi Mavambo, Ateba na ndugu yangu hapa pale sajili juzi Mpanzu.
Mpanzu wenyewe anamuita Ngariba. Wasi Ngariba haogopi mkojo.
Hawa watu hao bwana, mimi nina imani nao hiyo siku.
Yes, mtani ataingia dimbani siku ya Jumamosi akiwa anapambana kupata pointi za kuingia katika hatua za robo fainali, wakati wewe hapo tayari umeshafanikiwa kuingia katika hatua za robo fainali. Unasemaje kuhusu game ya mtani pia?
Mimi mtani mimi namuombea mema tu. Siwezi kumwombea mabaya kwa sababu tuombeane sisi kwa sisi huku huku kwenye ligi zetu za tuseme shambani huku mashambani. Ila kimataifa akatumwakilisha bi mkubwa, tupeperushe bendera. Yaani jambo kubwa sana.
Yes. Yes, nimependa sana kwamba unaamini kwamba kwa Simba na Yanga wote wakiingia katika hatua za robo fainali katika shirikisho na klabu bingwa, basi tutakuwa tumemheshimisha Daktari Samia Suluhu. Neno lako la mwisho na jina lako.
Cha msingi mimi neno langu kubwa nitakiwa sijui Waarabu ukanda wote wa Afrika Magharibi au kokote, inatakiwa wapaogope kwa Mkapa. Yaani wasio na, yaani kama sisi tunapotokaga huku tunasema tunaenda Mohamed wa tano. Sisi tunaenda sijui TP Mazembe kama ilivyokuwa zamani. Basi na mimi miaka ya karibuni na wao wakija hapa kwa Mkapa. Yaani tumemaliza, tumeanza nao labda kwao, si ndio? Na wako wanatoka huko, basi wajua wakaenda Dar es Salaam bwana, Tanzania. Kuna Simba, kuna Yanga.
Yanga.
Kule Mama Samia huyu. Hatari.
Tumemaliza, tulikuwa na ndugu zetu kusikiliza baadhi ya maoni kuhusu mechi za Jumamosi na Jumapili, Simba na Yanga, na Simba kubwa zaidi, Simba kucheza bila mashabiki. Hosti wa leo kwa majina naitwa Novatus Omari almaarufu kama Mboga Saba. Nilikuwa na ndugu zangu, nimemaliza. Tutaonana wakati mwingine, asanteni sana.